Yetu utaishi ukitazama msalaba mbele tumaini. Wengi leo wanatumaini akili zao wao wenyewe, wamesahau agano lake na kujitumaini. Tegemea kwake Yesu Mwokozi, ajua misho yetu. Utaishi ukitazama msalaba mbele tumaini. Kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Sioni kitu cha kupoteza, tumaini langu lipo kwake. Itanifaidi nini mimi leo kupata yote ya ulimwengu na kupotea milele? Kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Sioni kitu cha kupoteza, tumaini langu lipo kwake. Itanifaidi nini mimi leo kupata yote ya ulimwengu na kupotea milele? Kuishi kwangu mimi ni Kristo na kufa ni faida. Sioni kitu cha kupoteza, tumaini langu lipo kwake. Itanifaidi nini mimi leo kupata yote ya ulimwengu na kupotea milele?
Amani, Bwana asifiwe. Najua mwe mnaitikia. Mkiitikia ndio unyama unakuwa. Kwa namwambia Pastor Bunga kwamba kale ka unyama nimekaelewa. Haya, akaniambia hii maana yake ni nini? Nikamsimulia tena. Lakini imekaa vizuri. Pastor, Mungu akubariki kwa kazi kubwa ya katika mtaa huu wa UDOM na viongozi wazee wa makanisa, viongozi wa makambi. Bwana awabariki sana kwa huduma yenu ya pekee sana, kwa kuendeleza utume wa Bwana katika eneo hili. Hata alikuwa anashuhudia pastor, anasema kwa kweli chuo hiki kimekuwa kama cha kanisa, na jina la Bwana lipewe sifa. Mungu awabariki kwa mambo makubwa mnayoyafanya kuendesha ibada, kuhakikisha Mungu na jina lake linatangazwa mahali hapa. Bwana awabariki sana na akawapatie haja za mioyo yenu muwapo hapa na mtakapoondoka kurudi sehemu zenu pia. Wiki hili tulikuwa na mada inayosema kuliishi tumaini la wokovu. Kimsingi tu picha nzima ilikuwa ni kutafuta kuona hawa walioliishi tumaini hili na sisi je? Na jana tukaona nini wanatakiwa kufanya na wakoje, na huenda muda ungetosha tungeendelea kuona kuliishi, tunaliishije leo katika nyakati hizi za mwisho. Wenzetu walioliishi wakaitwa masalio kulingana na maandiko matakatifu, na sisi tunaitwa leo kulingana na kitabu cha Isaya fungu letu kuu. Na Bwana anauliza, ni mtume nani? Nani yuko tayari kuliishi tumaini hili? Nani yuko tayari kwenda kutangaza? Nani yuko tayari kwenda kuwaambia wengine? Nani yuko tayari maisha yake yatumike kama mfano Wa maisha yake yatumike kama mfano wa kufundishia, ili jamii ya watu wa dunia waone tumaini la wokovu na walichukue na wajifunze na waige, waadapti, wote tufae kuokolewa. Kwa hiyo ndio maana tumejifunza kuliishi tumaini hilo. Tulianzia Adamu, dhambi ilipoingia na shida ikaingia, Mungu akaja akaingilia haraka sana, akaleta mkakati huo, aliutambulisha yeye mwenyewe kwa Adamu, akashuka wakachinja mwanakondoo, akamwambia tangu sasa utaishi maisha haya ili kusudi uwe salama. Na wakatembea hapo wazee wetu tangu kina Adamu, keja kina watoto wa Adamu, hao ni kina Kaini na Abili. Kaini akachagua mlengo mwingine, Abili akaliishi tumaini kwa kumtoa mwanakondoo. Wakafuata hapo kina Seti, kina Enoshi, kina Enoko, walioliishi tumaini mpaka Mungu akasema huyu hana haja ya kubaki hapa, huyu tayari, yani kwa level aliyofikia huyu anatakiwa aje moja kwa moja kuona live. Mungu akamchukua akaenda naye mbinguni. Naam, na hata leo maandiko yanashuhudia hakuonja mauti. Baadaye vizazi vikaongezeka, dunia ikajaa, watu wakawa wengi, maovu yakaongezeka. Mwanzo sura ya 6 na ya 7, Mungu akasema nagairi moyoni kwamba nimemuumba mwanadamu, lakini maandiko yanasemaje? Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Kwa hiyo miongoni mwa watu wengi sana, mabilioni kadhaa, akapatikana mmoja aliyekuwa analiishi tumaini na Mungu akamchukua. Huyu ndiye aliyekuwa amebakia, tunaweza tukamuita aliyesalia. Baada ya gharika watu bilioni 11 wakafa, wakabaki watu 8, mabaki 8, masalio hayo. Kwa hiyo Nuhu naye akaongeza mwendo, wakazaana, wakakua. Kaja mwingine anaitwa Ibrahimu, watu wakaongezeka, maasi pia yakazidi, upagani, ibada ya sanamu, ni kama leo tu. Mungu akamuita Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 12, anamwambia toka wewe katika nchi yako. Na Ibrahimu anatoka katika Uru wa Kaldayo kule nchi ya Mesopotamia, anaenda kuliishi tumaini ambalo tumaini kitu kisichoonekana ila unakiona na unakiishi. Ibrahimu akaona kabisa Mungu amemuita, akaanza kutendea maneno ambayo Mungu alikuwa amemwambia. Na kupitia Ibrahimu akazaliwa Isaka, mtoto wa pekee sana. Azaliwa Isaka ambaye alikuwa anamwakilisha Kristo kwa namna nyingi na mbalimbali. Ndio maana koo nzima za Ibrahimu aliyeoa mke mmoja ni Isaka peke yake, kwa sababu alimwakilisha Kristo atakayekuwa na kanisa moja kama mke. Bwana asifiwe. Baada ya hapo akazaliwa kutoka kwa Isaka Yakobo na Esau. Mungu akamkataa Esau akamchagua Yakobo. Yakobo anainuka anazaa watoto 12. Wawili wanakataliwa, wanaingia wawili wajukuu ambao ni Efraimu na Manase, na hao wanakuwa wanatengeneza makabila 12 ya Israeli. Na sasa inaenda kule Misri kwa sababu ya njaa. Hawa ndio walikuwa watu wanaoishi tumaini. Ukitafuta dini, imani ya kweli safi, hawa ndio walikuwa wanaishi. Mungu alichagua familia hii na ikakua ikaenda Misri kwa sababu ya njaa. Wakiwa kule, Mungu aliwatabiria, alimwambia Ibrahimu ya kwamba uzao wako utakwenda, katika Mwanzo sura 15, uzao wako wataenda nchi ya Misri miaka 15, miaka 40, na baada ya miaka 40 watarudi, maana bado hakijatimia kikombe cha Waamori hakijajaa. Mungu huyu anataka wakati anawaokoa watu wake, lakini pia alikuwa ameweka mkono mwingine upande wa Waamori. Anasema ndani ya miaka 400 uovu wao ulikuwa hujajaa kikombe. Kwa hiyo miaka 400 ilikuwa ni miaka ya rehema kwa Waamori, kwamba wakati ninawaokoa watu wangu, wakati huo huo nimetega mkono kwa waovu, ninawaita. Maana yake kama ni sisi leo ni watu tunaoishi tumaini, tusijione kwamba sisi ndio tunafaa. Wakati Mungu anashughulika na sisi tuliishi tumaini, wakati huo huo ametega mkono mwingine anawasubiri waovu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mtu ambaye unamchukia hafi leo, mtu ambaye amekuonea hafi leo, Mungu anahitaji kumwokoa. Kwa hiyo acha maombi ya mlipuko, maombi ya kujipukutisha. Baba, kama upo, huyu lecturer asiamke kesho, anaamka.
Na thapu umekula, maana Mungu wakati anawaokoa Waisraeli kutoka huku, lakini pia anasema nitawaokoa nao. Kwa hiyo wakaenda, lakini Kutoka sura ya 12 Mungu anawaambia, waambie wana wa Israeli, Mungu alikuwa ndiye alikuwa na kanisa lake jangwani. Hawa ndio watu waliokuwa wanaishi tumaini. Kwa hiyo wakatembea, akawapa mafundisho, msifanye hivi, fanyeni hivi. Hawa ndio walikuwa sample space, hawa ndio walikuwa wana darasa, na akawachukua akawapeleka mpaka darasani Kanaani. Kanaani ilikuwa ni darasa na wanafunzi walikuwa wana wa Israeli, na mada au mtaala wa wokovu ulikuwa unafundishwa pale, ili walione tumaini, ili waliishi kwa kumtegemea, kwa kutazama atakuja tumaini. Kwa hiyo waliishi kwa kutegemea, waliishi kwa kutumaini. Kizazi kikaendelea kukatisha historia hiyo, wakakua wakaongezeka. Yesu anakuja anazaliwa, anakuta wameshajisahau kidogo, wameweka ushupavu wa kidini, wameweka ujuaji, yale maelekezo na taratibu sasa wanazitumia kwa manufaa yao. Na anakuja sasa yeye ambaye ndiye tumaini, wachache wakang'amua na kumpokea na kumkubali, lakini wengi wakaanza kupingana naye. Na hapo ndipo anaanza kutembea akihubiri, anafundisha. Unasoma katika ile Yohana sura ya 3, Marko na Luka, Luka sura, Mathayo sura ya 3 anasema naye Yohana anahubiri, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, liishini, acheni dhambi, liishini tumaini. Acha dhambi, ishi tumaini, Yesu anakuja. Na sura ya 4 ya Mathayo, Yesu alipoanza kuhubiri katika vijiji, alienda akiwaambia watu, tubuni, acheni dhambi, ufalme umekaribia. Anapowatuma 70 anawaambia nendeni, mkiingia kwenye nyumba wakawakaribisha, watangazieni amani, wakiwakaribisha chakula kuleni, alafu waambieni ufalme wa Mungu umekaribia, kuna tumaini linakuja. Yesu akaondoka, aliacha kanisa kwa wanafunzi wake na mitume, likaitwa kanisa la mitume. Naam, wakabaki wanaliishi tumaini. Kanisa likaanza kuchafuka, ndipo wapagani wakaanza kuingia kanisani, na zikaingia hapo zama za giza, wakaanza kuonewa wanafunzi, wanauawa. Ukikamatwa una misingi ya kuliishi tumaini kwamba ni Yesu Kristo, wewe unafahamika kwamba unahubiri heresi, unaishi heresi, kwa hiyo uliuawa. Na kwa kuwa kanisa tuliona jana, kanisa lilikuwa limeungana na serikali ili likwepe lawama, ulikuwa ukipatikana unafundisha, unajifanya una msimamo huu, wanakukabidhi kwa serikali. Kwa hiyo ukilikosea kanisa, umeikosea serikali. Waliuawa, walitafutwa, wakauawa, ndipo wengine wakakimbilia maporini. Na hapo ndipo historia ya kitabu cha Ufunuo sura 12 inaanza. Mwanamke aliyevikwa jua na nyota na mwezi na taji ya nyota 12. Nyota 12 ni mitume 12 wa Yesu. Mafundisho kwamba mwanamke huyo alikuwa hivyo. Mwezi na jua inasimama kuwakilisha neno la Mungu. Maandiko yanasemaje? Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Zaburi 119 mstari wa 105. Kwa hiyo vyanzo vya nuru alikuwa amevikwa huyu mwanamke ambaye ni kanisa. Baada ya hapo mwanamke anakimbilia nyikani. Agano Jipya linawakilishwa na jua na Agano la Kale linawakilishwa na mwezi, kwamba walioishi Agano la Kale ilikuwa ni kama mwezi ulivyokuwa unachukua mwanga kwenye jua. Agano la Kale waliishi wakitegemea Yesu atakuja, na waliishi kwa mfano atakayofanyika. Kwa hiyo mwanamke huyu baada ya mateso, kanisa, wafuasi wakakimbia maporini kujificha, na ndipo zile siku 1260, miaka 1260 na unabii tangu 538 mpaka mwaka 1700 na ngapi, ndipo anasema akaenda joka akamkasirikia huyu mwanamke, akaenda kufanya vita na hao waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo waliosalia leo hii wenye sifa za kuliishi tumaini ni hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani. Kiini ni imani, kuishi kwa imani. Na tutaanza pale ambapo tulianza wote kwa wale watu wa Korebi katika kitabu cha Waebrania sura ya 11, anayeweza kusoma hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio unyama hii. Hii unyama, hiyo nyingine hamna. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuishi kwa imani.
Kuliishi tumaini. Takwenda kwa muda mchache kwa haraka, tupitie mafungu machache hapo alafu tuhitimishe. Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Soma msomaji kwa haraka.
Na maandiko matakatifu yanasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tulianzia hapo. Imani ni kuwa na hakika na mambo yasiyoonekana, ni kuwa na hakika, ni bayana kwa mambo yasiyoonekana. Ndiyo fungu la pili.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Soma vizuri.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hiyo imani waliokuwa nayo, kwa hayo maisha, yani kile kitu kilichowafanya waishi, hiyo imani walishuhudiwa. Jamii iliwaona kwamba hawa wanaliishi tumaini, hawa maisha yao yako hivi. Na anasema kwa hiyo imani waliokuwa nayo, kwa huo ujasiri, kwa huo uhakika, imani hiyo waliokuwa nayo watu waliwashuhudia. Melkizedeki alishuhudia, huyu ametoa zaka. Walishuhudiwa walipokwenda Misri, Yusufu alishuhudiwa, huyu kwa kweli ni mcha Mungu. Tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Hawa kwa imani hii wazee wetu walishuhudiwa ya kwamba maisha yao, hawa ni watu wanaoishi tumaini, kuna kitu cha ziada ndani yao, sio wa kawaida. Kwa hiyo imani. Sasa wengi tunachelea hapa kutumia neno hili imani kwa ajili ya kusema kutaka magari, kwamba kwa imani, imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na iona hii kwa jina la Yesu. Na niona, toka hapa nenda huko. Imani sio habari ya magari, ni kuliishi tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hao wazee wangeshuhudiwa kwa kuwa na magari, yangewafikisha wapi? Kama wangeshuhudiwa, maandiko yanasema kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa. Sisi leo tunashuhudiwa na nini? Ndio tuliobaki masalio, ndio tuliobaki tunaotakiwa kujiungamanisha, kujihusisha na utume huu. Ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Israeli walienda wakatangaza, wakatembea. Kina Ibrahimu walienda. Ni mtume nani? Ndiyo somo la mchana wa leo na swali la pekee.
Amen.
Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa, walishuhudiwa, ilihakikishwa, ilisemwa kabisa, hawa wanaliishi tumaini, hawa wamehusika, hawa wazee wetu. Na mstari unaofuata,
Na maandiko matakatifu yanasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
ndio Kwa imani tunajua, kwa imani tunafahamu, kwa imani tunaelewa. Mstari wa 13, hawa wazee waliotukabidhi ilikuwaje? Natamani tuende kwa haraka tuhitimishe somo hili.
Na maandiko matakatifu yanasema, hawa wote wakafa
Hawa wote kina Ibrahimu, kina Adamu, kina Habili wakafa katika tumaini. Haleluya!
Amen.
Walikufa wakiwa wanaamini, wakiwa wanatumaini ya kwamba kuna kitu tunakingojea. Hebu tuendelee na hilo tumaini. Wakafa katika tumaini, wakafa wakiwa na imani. Lakini sisi leo hii hatuliishi tumaini, tunaliachia njiani. Wote hawa wakafa katika tumaini, ndio
Wasijazipokea zile ahadi.
wasijazipokea zile ahadi. Kwa hiyo Mungu aliwapa ahadi. Kama ahadi mzee Ibrahimu ilikuwa ni mtoto Isaka, si alimpokea jamani? Kama ahadi zilikuwa si Baraka si alipata, lakini kitabu cha Waebrania kinasema walikufa hawajazipokea ahadi. Maana yake kulikuwa na ahadi ambayo sio Isaka. Ahadi ilikuwepo wakati wana wa Israeli tunaongea hivi, Mungu anawaambia wana wa Israeli, nendeni katika nchi ya ahadi. Wengi tunadhani ya kwamba nchi ile ya Kanani ndiyo ilikuwa ahadi. No, thank you. Ahadi haikuwa nchi ya Kanani. Ahadi ilikuwa uwepo wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. This is the promise.
Amen.
Uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana kwenye maisha yetu ndio utatusaidia kuishi tumaini, kuishi wokovu, kuishi maisha ya kumngoja, sio vinginevyo. Kama tutategemea destination za maisha yetu tutapotea. Hawa wazee pamoja na mambo waliokuwa nayo, baraka walizokuwa nazo, Yusufu anabarikiwa, Adamu anabarikiwa, Yakobo anaenda ujombani anabarikiwa, lakini maandiko yanasema hawa wote wakafa hawajazipokea ahadi. Maana yake ni nini? Hizi ahadi hazitazamwi kwa macho, hazitarajiwi kwa namna ya kawaida. Ndiyo msomaji, endelea.
Bali wakaziona tokea mbali na kushangilia.
Bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia.
Amen.
Sasa hilo neno kushangilia kwa lugha yake ya asili ndio lilikuwa linaleta ladha kidogo, linakuwa na mahusiano na lile neno linaitwa frambeuo, kushangiliza, kushangilia ushindi, kufurahia. Neno hilo wakazishangilia, Kiingereza kimetafsiri to embrace, kulikumbatia, kulishika, kuing'ang'ania. Ndiyo tafsiri ya hili iliyotumika hapa, lakini lile la kushangiliza linaitwa frambeuo, ambayo Paulo anaitumia katika Wakorintho, atukuze Bwana anayekushangiliza kwa Yesu Kristo. Na maana yake ilikuwa ni majemedari wa Kirumi walipokuwa wanafanya mambo ya kivita, tutajifunza siku nyingine, lakini neno lilotumika hapa ni to embrace. Kwa hiyo wakaziona tokea mbali. Ni kweli alikuwa na shida na mtoto akampata, lakini bado anakufa, hajaipokea, ila akaiona akaikumbatia. Ahadi gani ilikuwa? Ni kumuona Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Wakafa hawajamuona, bali wakaikumbatia ile ahadi. Atakuja. Walikuwa wanaikumbatiaje? Kwa kumchinja mwana kondoo. Wakitenda dhambi wanawahi kuungama. Huu ulikuwa ni mfumo wa kutenganisha dhambi na mdhambi. Kuliishi tumaini ni mfumo wa maisha wa kutenganisha dhambi na mdhambi, kuiweka dhambi pembeni, maana huu ndio ulikuwa mtego kwa Mungu. Shetani alimtega Mungu. Baada ya kuiweka dhambi kwenye maisha ya mwanadamu, ndipo Kristo akaja na mpango wa kuiangamiza dhambi na kuiondoa. Shetani mtego aliokuwa ameuweka ni kwamba Mungu atakapotaka kuimaliza dhambi atammaliza mwanadamu, atakapofanya hivi atafanya hivi. Kwa hiyo Mungu akija kumwangamiza ili aiue dhambi, amemuua mwanadamu. Mitego miwili, akimwacha mwanadamu hai na dhambi imebaki, akiua dhambi na mwanadamu amekufa. Oh, atukuzwe Mungu wangu ni mwenye hekima. Akaja na mfumo, mpango, tumaini la kumtenganisha mdhambi na dhambi. Akashuka yeye mwenyewe akamwambia Adamu, njoo, uko wapi? Come here, lete mwanakondoo, chinja, uko uchi, vaa ngozi yake, ninakutenganisha na aibu yake.
Amen.
Adamu akabadilisha maisha. Sasa anaishi akiwa amevaa ngozi ya kondoo. Sasa uhai wake umeshikwa na kondoo. Akaanza kuyaishi maisha ya kile anachoambiwa. Anaambiwa na Kristo, uzao wako utamponda kichwa na wa kwake utamponda kisigino. Mwanzo 3:15. Anaambiwa kwenye uzao wako atapatikana mtoto. Haleluya!
Amen.
Atapatikana mtoto. Ndio maana nimesema tangu Adamu wote waliishi tumaini, wote waliishi wakingojea. Eva alipozaa mtoto wake wa kwanza Kaini, akasema nimepata mtoto kwa Bwana. Alidhani atakayekuja kumalizana na shetani. Lakini maandiko yanatuambiaje? Wakafa wote, wakafa hawajazipokea ahadi, bali wakaziangalia tangu mbali. Haleluya. Wakaziangalia tangu mbali. Wakasemaje? Msomaji.
Na kukiri kwamba walikuwa wageni,
Wakakiri, they confess, they admitted, wakakubali, wakakiri, wakiziona tokea mbali, wakakiri, wakakiri. Wanasemaje?
na wasafiri juu ya nchi.
Sisi ni wageni, sisi ni wageni, sisi sio wa hapa. Tulifukuzwa bustani ya Edeni, huku ni nje, sio kwetu. Hapa tunaishi kwa tumaini. Nenda katika kitabu cha ile Waebrania sura ya 12 anzia mstari wa kwanza.
Na maandiko matakatifu yanasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa wa mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu
Ndio, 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 ndio. Fungu la pili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, maana hii maisha ya tumaini alianzisha mwenyewe. Tukimtazama mwenye kuanzisha, na ndio maana unasikia wazee wetu wakazitazama kuanzia mbali, wakazishangilia, walimuona. Ukienda kitabu cha Yohana anawaambia wa Mafarisayo, Ibrahimu baba yenu aliona mojawapo ya siku zangu akafurahi, akashangilia.
Amen.
Soma msomaji.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
Ndio, yaani mwendo ni ule ule,
aliustahimili msalaba.
kwa furaha iliyowekwa mbele yake. Hawa wazee walipoona mbele yao Kristo atakuja, wakachukuliwa, wakalala, lakini wakafufuka, wakauona msalaba. Musa anachukuliwa mpaka kwenye kilele cha mlima Pisga pale juu, anaonyeshwa mchakato wa wokovu, anaonyeshwa, anasema niko tayari kufa. Yesu anaenda msalabani, alipoonyeshwa furaha iliyowekwa mbele yake. Hujanielewa hii furaha. Alipoonyeshwa tunaingia mbinguni mimi na wewe, akasema naenda msalabani.
Amen.
Maandiko yanasemaje? Akaidharau aibu, let me go there naked, naenda uchi, naenda msalabani uchi. Kwa vile itakavyokuwa, aliona tunaingia mbinguni. Haleluya!
Amen.
Aliona vimalaika vinavyotushangaa, aliona tunavyokula maji takatifu ya kuingia mbinguni. Alipotazama akasema kwa furaha iliyowekwa mbele yake, akaustahimili msalaba, akaidharau aibu, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amen.
Maandiko yanasemaje? Mfikirieni sana yeye. Kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Rudi 11 mstari ule wa 13 na kuendelea hapo, tumalizie somo letu la leo.
Na maandiko matakatifu yanasema hawa wote wakafa katika imani,
Ndio, wote wakafa katika imani,
wasijazipokea zile ahadi,
wasijazipokea zile ahadi,
bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia
ziona tokea mbali na kuzishangilia.
na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Endelea fungu la 15.
Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka,
Kama wangekumbuka walikotoka
wangalipata nafasi ya kurejea.
wangerudi. Sikiliza rafiki yangu, ukikumbuka ulikotoka hautaliishi tumaini. Hapana. Kama kina Ibrahimu wangekumbuka wakasahau kuliangalia na kulishangilia, wangerudi. Kama utakumbuka maisha yako ya nyuma, hautaliishi tumaini.
Shetani anaitwa mshitaki wa ndugu zetu, mshtaki wetu na wa ndugu zetu. Hata acha kukwambia wewe ni mdhambi kila utakapopiga magoti kuomba na kadhalika. Niliwaambia shetani hana kitu kwetu. Tulisulubiwa pamoja na Kristo. Sisi tunaishi ndani ya Kristo. Neema ya ajabu, amazing grace.
Amen.
Neema ndiyo maana inaitwa ya ajabu. Mimi niko huru, haleluya. Nina uwezo wa kumwendea Kristo saa yoyote. Kupitia Adamu wa kwanza wote tukatenda dhambi, maana tulikuwa ndani yake. Kristo akaja akawa Adamu wa mwisho, akatuchukua ndani yake, akaenda kusulubisha msalabani. Kilichobaki ni mimi na wewe kusema ndiyo Bwana, basi, na kuishi imani hii ya Kristo. Wote wakafa, kama wangalikumbuka wangerudi. Lakini sikiliza fungu lilivyo la ajabu sana.
15. Na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka,
Sikiliza maneno hayo, kama wangelikumbuka kule walikotoka
wangalipata nafasi ya kurejea,
wangerudi.
Lakini sasa waitamani nchi ile iliyo bora,
Lakini sasa wanaitamani. Sasa si ahadi ilikuwa Kanaani jamani? Ahadi zilikuwa Kanaani? Halo? Ahadi zilikuwa Kanaani. Ila anasema sasa wanaitamani nchi iliyo bora, ndiyo,
yaani ya mbinguni.
Yaani ya mbinguni.
Kwa hiyo
Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao,
maana amewatengenezea.
Sikia, Mungu haoni aibu. Ndiyo maana Daudi na zinaa yake anamuua Uria na kadhalika na wote wa kutosha. Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Ndiyo maana Yuda na zinaa yake akazini na mka mwana wake anaitwa Tamari, akalala naye akampa na mimba. Mwisho wa siku eti Yesu anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao.
Amen.
Waliliishi tumaini. Haleluya.
Amen.
Mungu haoni haya kuitwa Mungu wako. Kama utaliishi tumaini, haoni aibu, maana amewaandalia nini? Msomaji,
Maana amewatengenezea mji.
Amewatengenezea mji.
Nitarudia. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
Ndiyo, yaani ya mbinguni.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu,
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana
maana amewatengenezea.
amewatengenezea mji.
Amen.
Jamani, tuna mji mbinguni kwa imani, na huu mji ni wa wadhambi watakaoliishi tumaini.
Amen. Hallelujah.
Wazee wetu wakafa hawajamuona Kristo, wakafa hawajalipokea. Huenda na sisi tukalala mauti. Ikiwa hili neno imani tumelijenga kwenye maisha yetu ya kimafanikio, tutakata tamaa, maana tutavipata vitu hivi lakini tutapotea. Usijenge imani kwenye vitu tu, ili siku vikiondoka ubaki na yeye.
Amen.
Ndiyo maana utasikia mzee Ayubu anasema, mtetezi wangu yuko namna gani? Yuko hai, hana mali, hana mke, hana watoto, ila anasema ninajua mtetezi wangu yuko hai, na iko siku atasimama, na hata nisipokuwa na mwili huu nitamuona.
Hallelujah.
Mali zinapoondoka, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Alikuwa analiishi tumaini. Mali halikuwa yani ndio. Na wapendwa sikilizeni, ni mpaka pale ambapo akili zetu zitaliishi tumaini ndipo baraka zitaandamana pamoja na sisi. Kuna wengine Mungu anaona huyu sasa hivi akifanikiwa bado ataenda Apotee, ngoja kwanza ajifunze. Kuna wengine bado hatujakomaa, hatujaweza kuishi tumaini, hatujaweza kukomaa kulitetea tumaini, kuishi kwa imani, kuishi kwa kutazama, kuishi kwa kumtegemea Masihi ajaye. Anajua kabisa tukipewa miradi mingi tutapotea, ndio maana anaacha kwanza tuliishi tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usichoke kungoja. Nenda katika kitabu hicho sura ya 10, tuanzie mstari wa 32. Napokwenda kuhitimisha kitabu cha Warumi, itakuwa kitabu cha mwisho. Warumi sura ya 8 itakuwa kitabu cha mwisho. Sura ya 10 ya kitabu cha Waebrania, naanzia mstari wa 32.
Na maandiko matakatifu yanasema, lakini zikumbukeni siku za kwanza,
Maandiko yanasema, ndipo mwandishi anasema zikumbukeni siku za kwanza, enyi wasafiri, enyi mlishio tumaini, zikumbukeni siku za kwanza. Kumbukeni ilivyokuwa, kumbukeni watangulizi wenu, kumbuka ilivyokuwa, ilikuwaje
ambazo mlipokwisha kutiwa nuru,
pale ambapo nuru ilitiwa kwenu, kwa wazee, pale ulipobatizwa, pale ulipomjua Kristo, zikumbuke siku za kwanza. Mlikuwa na uwezo wa namna gani?
mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu,
Mlistahimili mashindano makubwa. Anatukumbusha jinsi ambavyo kanisa lake, wafuasi wake walistahimili mashindano makubwa. Kumbukeni, jifunzeni kwa wazee. Go and study the patriarchs and the prophets. Go and read. Nenda kasome walivyovumilia machungu. Zikumbukeni namna mlivyopokea, namna mitume walivyostahimili mashindano makubwa ya kuuawa. Jikumbukeni mlivyopokea.
pindi mlipotezwa
Pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, kumbukeni.
kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo,
Na pindi mliposhirikiana na wale waliowatendea hayo, wale waliowatendea, wanaowaudhi, waliowalalamikia, waliowaonea, mkashirikiana nao, hamkuwa na kinyongo, maana mlijua hawa wanatakiwa walifahamu tumaini. Kwa nini? Anatoa sababu, maana mlikuwa na nini?
maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo,
Mliwaonea huruma waliokuwa katika vifungo,
tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu,
wakakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zao.
mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi.
Sikiliza, mlikubali hizo zichukuliwe, maana mioyoni mwenu kuna imani, kuna matazamio. Haleluya!
Amen.
Ninyang'anye vyote, niachie Yesu.
Hallelujah.
Waliimba waimbaji, chukua vyote, niachie nani?
Yes.
Chukua, huyo atanipa vilivyobaki. Anasema mlikubali, mlistahimili, maana mlijua nafsini mwenu mna mali idumuyo. Wewe acha wajifanye wanajua kuonea, acha wajifanye wanajua kutapeli, acha wajifanye wanajua kufanya hivi, maana hawajui kwa nini wewe ni mtaratibu, hawaelewi. Unajua, sikiliza, unaweza watu wakakuona unaishi, wanaona ni mshamba, hawaelewi nafsini mwako una nini, una tumaini unaliishi.
Amen.
Na hii haipaswi mtu aelewe sana, sio lazima akuelewe. As long as anakuelewa mwenye tumaini, inatosha kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Anasema maana nafsini mwenu, sikiliza, ndio maana shetani anakulinda, ndio maana shetani hajaacha kukujaribu, maana nafsini mwako muna mali idumuyo, kuna wekezo la wokovu. I told you ya kwamba jiulize, wewe sio mchungaji, wewe sio mwinjilisti, mbona shetani hajaacha kukujaribu?
Amen.
Mbona bado anakuwekea uzibe kwenye maisha? Mbona bado vikwazo vinakuwa vingi? Nafsini mwako mna mali idumuyo, nenda kaishi tumaini. Haleluya!
Amen.
Nasikiliza, hata kama umechafuka na dhambi, nafsini mwako mna mali idumuyo.
Amen.
Acha kujidharau, acha kujidhalilisha. Nafsini mwako kuna tumaini, liishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Usikubali kugaragazwa na shetani. Yeye alishapotea, yeye ameahidiwa moto. Sisi tuna uzima wa milele.
Sema hawa wazee walikubali kufanyiwa chochote, hawakukubali kupoteza mali idumuyo iliyomo nafsini mwao. Haleluya! Mali idumuyo. Sikilizeni wazee wa kanisa, mna mali idumuyo. Haleluya!
Amen.
Sikilizeni viongozi wa Pentekoste, mioyoni mwenu mna mali idumuyo. Wanafunzi, mioyoni mwenu mna mali idumuyo.
Amen.
Wewe acha tu, ndio maana shetani aachi kukutafuta. Malizia msomaji.
Basi msiutupe ujasiri wenu,
Basi do not cast away your confidence,
kwa maana mna thawabu kuu.
maana una thawabu kuu. Usitupe ujasiri.
Amen.
Sikia, kabla shetani hajakuingiza kwenye dhambi, la kwanza analokuletea ni mashaka, hofu. Ukishakuwa kwenye njia panda ya hofu na mashaka, unapoteza tumaini, haumilishi, tayari unapoteza confidence. Lakini anatuambia nini huyu mzee wa Ibrania? Usitupe ujasiri wako, hata kama umebakiza kidogo tu, ule wa kusema wa kukaa kitandani ndio unaomba Baba nilinde, amina. Do not cast away your confidence. Usiutupe huo, hata kama umebaki kidogo. Yesu alisemaje? Ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, yatosha kuiondoa milima.
Amen.
Hiyo hiyo, subiri nikwambie, usisubiri uwe kama na imani ya mzee Bunga ya kuomba wagonjwa wanapona wanafufuka. Hiyo hiyo ya kwako usitupe. Do not cast away your confidence. Shetani anatafuta, maana anasema msiutupe ujasiri wenu, maana una thawabu kuu.
Amen.
Mnahitaji nini? Fungu linasemaje?
Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu
Mnahitaji saburi, ili mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu
mpate ile ahadi.
muipate ile ahadi ambayo wazee wetu walikufa hawajaipokea. Vumilieni, utunzeni ujasiri wenu, una thawabu kuu.
Amen.
Mnahitaji tu uvumilivu kidogo ili muipate ile ahadi, ahadi ya wadhambi kuingia mbinguni, kwenda kukaa na Mungu. Mnahitaji uvumilivu kidogo ili muipate ahadi. Anasema kwa kuwa, malizia haraka msomaji, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana,
Kwa kuwa bado kitambo sana, yeye ajaye
yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
wala hata,
Lakini
lakini mwenye haki wangu
mwenye haki wangu,
ataishi kwa imani,
my righteous shall live by faith.
naye akisitasita,
Naye akisitasita, ameturudisha kule, imani ilikuwa na hakika. Lakini mwenye haki wangu anakwambia usitupe ujasiri, na ujasiri ni kuwa na uhakika. I've got a confidence, I am sure, I've got an assurance, nina uhakika. Do not cast away your confidence. Anasema usiutupe ujasiri, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, atakuwa na uhakika, atakuwa na assurance. Lakini akisitasita,
roho yangu haina furaha naye.
sina raha naye, sijisikii raha ninapoona unapopitia machungu, unaanza kuniweka njia panda, unaanza kutafuta option zingine. Mungu anasema sio ni furaha. Mungu anachukia, hakuna Mungu anachochukia kama mtu kukaa njia panda. Anasema roho yangu haina furaha naye. Lakini yaani aka kafungu, napenda sura hii ya 10. Anasema akisitasita, roho yangu haina furaha naye, but anakanusha mengine. Sisi soma hiyo fungu.
Na maandiko matakatifu yanasema,
Ehe. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea.
na kupotea.
We are no longer among them. We can be like them but not one of them.
Amen.
Unaweza ukaniangalia ukaniona kama nimepotea, sina tumaini. Simo.
Amen.
Hatumo miongoni mwa wanaopotea. Haleluya.
Amen.
Hatumo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatumo. Sisi tunaliishi tumaini. Sisi ni wale wale waliobakia. Sisi ndio wale tunaokataa dhambi na kumpa mwanakondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sisi ndio wale tunaolitazamia tumaini lenye baraka. Tito 2 mstari wa 13.
Shinda kwa damu ya mwana kondoo ambao hawakujali maisha yao mpaka kufa. We are not among them.
Amen.
Hatumo. Kama umo shauri yako, sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao wenye imani ya kuokoa roho zetu.
Amen.
Sisi ndio tumo humo miongoni mwa walio na imani ya kuokoa roho zao, miongoni mwa hao ambao wana ujasiri na hawautupi. Tumo miongoni, hatumo miongoni mwa wasitao, tumo miongoni.
Amen.
Mmefika fungu la 39?
Ndio.
Hatumo miongoni mwa hao. Je, Warumi sura ya 8 tunaposimama, sikiliza maneno hayo. Nini kitakutenga? Nini kitakuaibisha? Nini kitakuondoa miongoni mwa hawa? Nini kitakurudisha miongoni mwa wasitao ili uwe haumo? Nenda Warumi sura ya 8 anzia mstari wa 32, na ndilo fungu letu la mwisho hilo.
Na maandiko matakatifu yanasema, yeye asiyemwachia bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Ndio, ndio, yeye ambaye hakuacha. Hili fungu linatuambia mbingu zimetoa rasilimali zote za sisi kumshinda shetani.
Amen.
Ilifika mahali akaingia mpaka store kuu, akamtoa mwanaye, hazina ya mwisho. Hawezi kushindwa kutupatia uwezo wowote wa kumshinda shetani.
Amen. Amen.
Ndiyo maana sisi hatumo. Endelea.
Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu?
Nani atakayetushtaki sisi? Kwanza hatumo. Nani anatushtaki? Nani? Nani? Na kama ni shetani simpendi, ukikutana naye mwambie.
Amen.
Maana hawezi kunishtaki. Akija kunishtaki ninaenda kwa Yesu. Wewe umezini, namwambia ndio brother, nimezini, ni kweli kabisa. Utachoma moto, sawa brother. Ila nakukumbusha sisi tuna Yesu, wewe hauna Yesu. Yule pale ananiambia mimi mzini, mwanangu njoo. Neema yangu imekufunika, nitakupa uwezo wa kuacha dhambi. Haleluya.
Amen.
Ndio maana sisi hatumo miongoni mwa wanaopotea. Wanaopotea wamekataa kuishi tumaini. Kwa nini wanaitwa wanaopotea? Wasio na imani ya kuokoa roho zao, maana wao wamemkataa Kristo. Wao hawalitazamii tumaini, wao hawaliishi tumaini. Ndiyo maana hawamo, na wa kwanza wao shetani hayumo. Kuanzia leo hana usafiri.
Amen.
Ingia miongoni mwao walio na imani ya kuokoa roho zao.
Amen.
Haleluya. Anasema yeye hakumwachia hata mwanae. Soma haraka basi bwana.
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki.
Mungu ndiye anayetuhesabia haki.
Ni nani atakayewahukumia?
Nani atakayetuhukumu? Nani? Nani? Asimame hapa.
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
Aliyekufa.
Naam, na zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu.
Zaidi ya hayo, haleluya, amefufuka katika wafu,
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu,
tumaini lenye baraka.
tena ndiye anayetuombea.
Anayeniombea.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Kutenga, yani mimi ninaishi hapa na dhambi zangu, ila mwenzako mbinguni kuna anayejua kuniombea. Kwa hiyo ukiniita hapa mbele ukaona nimeomba ombi lina matege, cheka tu, ila mwenzako mbinguni limenyooshwa.
Amen. Je,
Maana kuna watu wanajifanya ni deputy Jesus humo kanisani, ni wadogo zake na Yesu, wamo humo. Wenyewe ndio wanajua kuomba, wenyewe ndio wanajua kuwahi. Ila sikiliza my friend, let me tell you, hatumo miongoni mwa hao wasitao.
Amen.
Usinitishe na muonekano wako wa nje. And don't try me. I've got Jesus. Tumaini langu. Fanya unachofanya. Rafiki yangu yuko mbinguni.
Amen.
Huyu alisikia ombi la Samsoni akiwa ametoka hana macho. Mungu mara hii tu akamsikia akampa nguvu.
Amen.
Akiwa na dhambi, ananuka zinaa, ameozea gerezani, macho amepoteza. Mwanaume akasema, Mungu mara hii tu nakuomba. Alafu Mungu akamuitikia. Usitutishe na Biblia yako na lesoni za robo mbili.
Usitutishe. We have got Jesus. Hallelujah. Tunalo tumaini la ile ya Yesu Kristo. Kwani Mariamu hata hakuungama, alichukuliwa akapelekwa kwa Yesu uchi, ananuka zinaa, amechukuliwa kwenye zinaa na ni asubuhi, waisha kwa Yesu. Watu kama hao wanatakiwa wapigwe mawe. Yesu akamwangalia akasema, you don't know you have. Yaani mmefanya kosa la kiufundi. Mnamleta mdhambi kwangu. Mmemfikisha kwenye tumaini lake, acha awaaibishe. Akaandika mkeka pale chini. Ni kila mmoja tu anaangalia pale. Na Biblia imenukuu vizuri, walifuata protocol kuanzia mzee mpaka kijana. Uondoke hivi hivi. Kama na wimbo namba 14 ulikuwepo, waliimba. Kwa hiyo unaangalia tu mkeka wako. Wewe jamaa, wewe bana, wewe. Fuatilia sana mambo ya watu, unajikataa. Na hawa ndio walikuwa walimu wa dini. Wamemleta huyu, sheria ya Musa imesema ipigwe mawe. Yesu kainama. We mzee Simoni, we si ulikuwa mteja wa huyu dada? Na we si nani? Kwa hiyo unaangalia tu, unaangalia nani ameona ya kwako. Huyu ndiye Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
At the feet of Jesus the level is ground. The ground is level. Wote wako sawa. Sio kwamba alikuwa anatetea dhambi ya huyu, alikuwa anawaambia na ninyi mna madudu. Na baadaye anamwambia kama angekuwa anatetea dhambi, mbona alimwambia go and sin no more. Na ile ilikuwa ni command, ni imperative sentence iliyotumika pale, go and sin no more, usitende dhambi tena. Na ndio Mariamu huyu. Sikiliza nikwambie, mdhambi akipata ujasiri wa kuishi tumaini. Huyu Mariamu ndio Yesu akiwa kwenye nyumba ya Farisayo mmoja anaitwa Simoni, amekaribishwa chakula, akaingia na chupa yake ya mafuta ya gharama. Perfume ile ilikuwa ya gharama ambayo ikigeuzwa kwa leo ni mshahara wa mfanyakazi wa serikali kwa mwaka mzima. Maana alikuwa ni kahaba wa viwango vya juu. Kwa hiyo akaingia na ile chupa ya mafuta, akalia kwenye miguu ya Yesu, akampaka Yesu mafuta. Ngoja nikwambie ajabu iliyoko hapo, uone wa dhambi tulivyo na fursa ili uanze kuishi tumaini. Alipompaka Yesu mafuta, aliji Simeoni nikasema nini? Akasema Simeoni, tulia. Hiki anachokifanya wewe ukielewi. Tangu niingie hapa hujaninawisha miguu, yeye ameniosha kwa machozi na amenipaka mafuta. Hujanielewa. Wanatoka pale, Yuda anaingia anasema, hii marashi tungeuza tungepata hela nyingi sana. Yesu akamwambia, maskini si mnao siku zote. Yaani kuna watu ni mafarisayo humu kanisani, asikuone uko na raha na Yesu wako. Yaani wenyewe raha yao ni kukuona wewe. Yaani nilisema jana, utakatifu wao ni wewe kuwa mdhambi. Samahani lakini yaani yeye ili aonekane ni wa kiroho, wewe uonekane boya. Upo upo tu kibingwa, yani yeye anaonekana wa kiroho. Ili aonekane ni mzee wa kanisa mtakatifu, ni wewe. Hakuna Ukristo wa design hiyo. Nenda miguuni pa Yesu wewe. Acha kutishia watu, ukiroho hautishiwi. Unatufichia tu kwenye kauzee wa kanisa, kwani hatujui unapea. Usitutishe hapa bwana, muone koti. Mnadanganywa na mwendo. Unyenyekevu sio kutembea kwa kunyatia. Wewe mtu akitembea ananyatia eti ni mnyenyekevu? Hakuna, ananyatia huyu. Hujamkuta chimbo. Wewe umeshaenda kwa Plaza K pale ukamkuta. Haya ni huyu binti yani. Wewe ni vitoza ushuru vizuri tu. Wewe danganya na sauti ya kwanza hapa. Toka hapa. Sikia Mariamu Magdalena. Hivi mnakumbuka Yesu si alikufa eh? Jumapili asubuhi wanawake wangapi walienda ili wampake mafuta? Si ni watatu? Walifanikiwa kumkuta? Na maiti lazima ipakwe mafuta. Yesu hakupakwa, si ndio? Alipakwa. Alipakwa na Mariamu.
Mzinzi ndiye aliyempaka Yesu mafuta ya kwenda kuzikwa miguuni pa Yesu. Wakati kile kitendo yeye anakifanya kumshukuru Bwana wake kwa kumsamehe, kumbe alikuwa anamwandaa Yesu kwa mazishi. Sikiliza nikwambie, liishi tumaini. Ishi na Yesu wako, huyo ndiye umtazame. Achana na sisi. Mtazame nani? Je, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Sikiliza mafungu hayo tukiwa tunasimama. Soma hayo mafungu.
Warumi 8:32.
Ndiyo.
34. Ni nani atakayewahukumia adhabu?
Nani atakayetuhukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu.
Ndiyo.
Naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Nani atakayekutenga na kuliishi tumaini?
Je, ni dhiki
Je, shida unazozipitia zitakufanya?
au shida
Je, ni shida kukosa pesa,
au adha
adha, kudharauliwa zitakufanya uache kuliishi tumaini?
au njaa au uchi
Njaa zitakufanya au uchi, kukosa mavazi, au hatari zinazokukabili, au upanga, vita, chuki, ziko kwenye makundi ya hatari.
au hatari au upanga, Kama ilivyoandikwa ya kwamba,
Acha nasoma mwenyewe. Sikiliza maneno haya. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, shida, adha, njaa, uchi, hatari au upanga? Nini kitakufanya uache kuishi kama mtu unayemtegemea Kristo? Ni dhambi? Dhambi itakufanya uache kuishi tumaini? Anasema, lakini katika haya mambo yote, dhiki, shida na kadhalika, anasema hivi, lakini katika haya mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. We are more than conquerors through Jesus. Anasema, wala yaliyo chini wala yaliyo juu wala kiumbe kinginecho chochote hakiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Ninatoa wito wa pekee wakati wachungaji wanakuja hapa. Unahitaji kuanza upya kuliishi tumaini. Pastor Bunga atatuweka mikononi mwa Mungu. Dhambi ilikutenga ikakuondolea ujasiri. Shida ilikuondolea ujasiri wa kuliishi tumaini. Taabu, hatari, upanga, uchi, kupungukiwa. Na leo hii unatamani kuwa mrithi wa ufalme, uishi kwa imani, kwa kutazama. Njoo, nahitaji kukuombea. Anza kutembea, njoo. Usisubiri mtu akushawishi. Njoo hapa. Njoo. Wachungaji watakupokea hapa. Njoo. Bwana awabariki sana wachungaji, saidie kuwapokea. Tembea. Njoo. Uliona imani yako inapungua kwa sababu ya ugumu unaopitia, ukapoteza focus kwa Yesu, na sasa unatamani kurudisha uishi kwa tumaini. Njoo. Umepitia machungu, hatari, njaa, uchi, vikakutenga, ukasahau wewe ni mtu wa tumaini. Njoo. Bwana awabariki sana. Njoo. Hii utafakari wewe mwenyewe. Bwana awabariki. Leo tutakuwa na ubatizo. Ikiwa upo Unatamani kuanza upya kwa ubatizo na Kristo, uanze upya. Sikiliza, kuna watu wa mnaomba Mungu liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Mungu aandiki jina lako kwa maombi. Jina haliingii mbinguni kwa maombi, ila unapobatizwa jina linaingia. Mchakato unaoendelea sasa hivi ni wa kutoa na kuhakikisha, na sasa hivi likitoka halirudi. Ikiwa uko hapa unatamani, Mungu natamani jina langu liandikwe upya, nianze upya, kuna ubatizo, na wewe njoo. Njoo ungane na kundi hili. Enda ulikuwa mshiriki, haukuwa Mwadventista Msabato, na unatamani uanze safari hii ya waaminifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Njoo. Maana waliobaki wanaoliishi tumaini tuliona ni hao wazishikao amri 10 za Mungu, ikiwemo na Sabato. Ndio waliopo sasa ambao wanaliishi tumaini hili. Njooni. Nimewaambia jina haliingii kwenye kitabu cha uzima kwa maombi. Mchakato uliopo sasa ni wa kutoa na kuhakikisha yanayobaki yabaki, yanayotoka yatoke. Kama bado hujabatizwa, njoo. Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana, na hao ndio waliaminio jina lake. Waliobatizwa sio kwa waliozaliwa, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Roho. Anamwambia Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Tembea. Kama bado upo, wito wangu hautakuwa mrefu. Njoo. Pastor Bunga, karibu hapa, tutakwenda kuwaombea kundi hili mikononi mwa Mungu. Pastor Magoti, utasogea hapa, utatuombea sisi tuliobaki. Huenda ni washiriki wa muda mrefu. Kuna mahali tunapitia misukosuko, shetani anatuchanganya, tumaini linapotea, tunachanganywa kwenye ndoa, kanisani penyewe, nyumbani, kwenye masomo, tunaishi tu kwa imani. Kwa hiyo waombee kundi hili lilobaki, Mungu awapatie ujasiri wa kushinda. Karibuni.
Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya hotuba ya siku ya leo ambayo imetukumbusha kulitazama tumaini. Wazee wetu waliliishi, na hata katika kizazi hiki bado tuna hilo tumaini la wokovu. Mbele yetu kuna wana na binti zako ambao wanataka kutengeneza maisha yao kwa njia ya ubatizo. Ninakusihi kwa namna ya kipekee na ukushukuru kwa kuwashika mkono na kuwaleta mahali hapa. Hii ni ishara ya kupokea wewe mwenyewe na kujitoa kwa ajili ya kujiandaa kwa uzima wa milele.
Amen.
Baba, tangu sasa wabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Na mchana wa leo kuna ubatizo. Tusaidie na kuwawezesha ili wakapate kubatizwa katika siku ya leo.
Amen.
Na tangu leo badilisha maisha yao yaweze kuwa ni maisha ambayo wewe mwenyewe utaingia katika mioyo yao. Na tangu leo utawashindia dhidi ya nguvu za yule adui.
Amen.
Mtumishi wako anapoendelea kuomba kwa ajili ya kundi jingine, unganisha maombi haya kufikia katika kiti chako cha enzi.
Amen.
Fanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amina.
Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako Mchungaji Mbogo, neno ambalo umemruhusu watoto wako tulisikie, tumebarikiwa kwao. Kutano hili ninalileta mikononi mwako.
Kila mmoja aliyesimama ana changamoto yake. Kila mmoja aliyesimama anakuhitaji wewe Yesu. Ninakusihi kwa neema yako mchana wa leo, gusa watoto wako, gusa changamoto zao, gusa ambaye ni mgonjwa, gusa elimu yake, kwa sababu wewe Mungu ni mwema. Tembea pamoja na watoto wako, baraka yako ikaambatane pamoja nao.
Mm. Amen.
Ni ukweli kabisa changamoto ni nyingi, ni ukweli kabisa kelele huko nje ni nyingi, kwa sababu sisi ni watoto wako. Gusa watoto wako mchana wa leo.
Mm.
Mahusiano ambayo yanawatoa machozi watoto wako Yesu, mahusiano ambayo sio sahihi yaondoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amen.
Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi.
Mm.
Wasaa huu tunapofumukana, Yesu tuwezeshe tena kusikia miguuni pako.
Mm.
Neema yako yatosha, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Tutafanya hivi, tunaokwenda kubatizwa.